الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. هذه الرسالة الخامسة لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، نواقض الإسلام. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم أن نواقض الإسلام 10 نواقض. Jua kwamba vitenguzi vya Uislamu ni 10, vitu vinavyobatilisha Uislamu na kuchangua Uislamu ni 10. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah fi sharhihi ala hadhihi an-nuqta qala: bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala ash-shaykh rahimahullah: i'lam, yani ta'allam wafham, ta'allam wafham. وهذه الكلمة يؤتى بها للأهمية والتنبيه على أهمية ما بعدها. Kalima hili la i'lam linaletwa kwa ajili ya umuhimu, kwa ajili ya umuhimu na kufanya tambii kwa umuhimu ya yanayokuja baada yake. Mtu akisema i'lam ni kwamba anatilia umuhimu hayo yatakayofuatia katika atakayoyaelezea. Faqala i'lam anna nawaqidh al-islami 10, jua kwamba vitenguzi vya Uislamu ni 10. Qala Sheikh hafidhahullah: an-nawaqidhu jam'u naqid wa hiya al-mubtilat. Nawaqid ni jamii ya naqid, na nawaqid ni mubtilat, vyenye kubatilisha. Mithlu nawaqid alwudu ay mubtilatihi, mfano wa nawaqid alwudu ni vyenye kubatilisha udhu. Watusamma tusamma bin nawaqid, vinaitwa nawaqid. Watusamma biasbabi ridda au anwa'i ridda. Pia hivi nawaqid alislam vinaitwa sababu za ridda, sababu za kutoka katika dini, na au anwa'i ridda, sampuli za kutoka katika dini. Yote haya ni majina ya nawaqidul Islam, huitwa asbabu ridda na huitwa pia anwa'u ridda. Wa ma'rifatuha muhimmatun jidda lilmuslim, na kujua vitenguzi hivi ni muhimu sana kwa Muislamu, min ajli an yatajannabaha wa yahdhara minha, kwa ajili ajiepushe navyo na tahadhari navyo. Ni muhimu kwa kila Muislamu kuvijua, min ajli an yatajannabaha wa yahdhara minha. Araftu sharra la lisharri lakin litawaqih, wa man lam ya'rif al-sharra minan nasi yaqau fihi. Asiyejua shari katika watu ataweza kuingia katika shari ile. Kwa mtu anatakiwa ajue kheri na ajue shari ili ajiepushe na shari. Lianna almuslima idha lam ya'rifha fa innahu yukhsha an yaqa'a fi shay'in minha, sababu Muislamu asipojua hivi vitenguzi vya Uislamu huogopewa kuja kuingia katika jambo lolote katika hivyo. Wa hiya min alkhutura wal ahamiyati bimakan, na hiyo ni katika hatari na umuhimu jambo la kuingia katika kitenguzi cha Uislamu. Liannaha nawaqidul islami wa mubtilatuhu, sababu hivyo ni vitenguzi vya Uislamu na vinabatilisha Uislamu. Wa ma'rifatu asbabi riddati anil islam muhimmatun jidda, na kujua sababu za kutoka katika Uislamu Ni muhimu sana kujua ili mtu ajiepushe na sababu hizo. Qala Sheikh hafidhahullah, wariddatu anil islam maanaha arrujuu anil islam. Arridda anil islam maana yake ni kuacha Uislamu. Min irtadda, neno na ridda linatokana na fi'li irtadda idha rajaa. Qala ta'ala, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, msirudi juu ya migongo yenu halafu mkawa ni mkageuka kwamba ni wenye kupata hasara. Kwa hiyo neno ridda linatokana na irtadda kwa maana ya rajaa. Waqala subhanahu, waman yartadid minkum an dini fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Mwenye kuiwacha dini yake katika nyinyi akafa na hali yeye ni kafiri, hao ni zenye kuporomoka amali zao duniani na akhera, na hao ndio watu wa motoni, wao watakuwa milele motoni. Qala Sheikh, wa hadha tahdhirun shadidun min Allah lilmu'minin, na hii ni tahadhari kubwa kutoka kwa Allah kwa Waislamu kwamba atakayetoka katika dini hii katika nyinyi ambao ni waumini, mtu akaiwacha dini yake halafu akafa katika ukafiri, faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Qala waman yartadid minkum ayyuhal mu'minun, mwenye kuacha dini yake katika nyinyi Waislamu, an dinihi fayamut wa huwa kafir wa lam yatub qabla al-mauti wa yarji ila al-islam, na hakutubia kabla ya kufa akarudi kwenye Uislamu akafa katika ukafiri, faqad habitat a'maluhum ay batalat, amali zao zote zimebatilika, fi dunya wal akhirah, hapa duniani na akhira. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, na hao ni watu wa motoni, wao ni wenye kukaa milele motoni. Kwa hiyo ridda ni kama shirki, tubtilul a'mal, hubatilisha amali zote au hubatilisha thawabu za amali zote alizozifanya mtu katika Uislamu. Akitoka katika Uislamu zile thawabu zote zimeporomoka, anakuwa zero, hana kitu. Qala ta'ala, innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin. Qala man yartadda minkum an dinihi yarji' an dinihi, aliyewacha dini yake katika nyinyi. Fa fi hadhihi alayat at-tahdhiru min ar-ridda walwa'idu 'alayha, katika aya hizi kuna kutahadharisha hiyo ridda na makamio makali ya mtu kuritadi na kuacha dini yake hii tukufu. Wa amma al-ahadithu faqad qala sallallahu alayhi wasallam la yahillu damu mri'in muslim illa bi ihda thalath, si halali damu ya Muislamu isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Si halali damu ya Muislamu, yani kuuawa Muislamu sio halali isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Athayibu zani, athayib mzinifu, yule ambaye ametangulia kuoa au kuolewa mwanamke, huyo akizini ni kwamba anapigwa mawe mpaka kufariki. Huyu ni halali damu yake kwa sababu ya kosa lile la zinaa, na tayari ametangulia kuoa au kuolewa mwanamke. Wanafsu binnafsi, na nafsi kwa nafsi, Mtu akiua Muislamu, akiua Muislamu mwenzake, na yeye ni halali damu yake, lazima auawe qisas. Watariku lidinihi, hadha huwa shahid. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na mwenye kuiwacha dini yake, mwenye kufari kundi la Waislamu. Hii ndiyo ridda. Kuiwacha dini yake ni kwamba huu ni murtadi, ametoka katika Uislamu, huyu ni halali pia kuuawa. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man baddala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadilisha dini yake muweni. Man baddala dinahu faqtuluhu. Kwa hiyo hukumu ya murtadi ni kuuawa, lakini jambo la kumuua si letu, si la raia, ni jambo la viongozi, ndio wao wenye haki ya kumuua huyo murtadi. Si kwamba raia ukimwona mtu murtadi mkate shingo, la, sio hivyo. Qala fa in kana almurtadduna jama'atan lahum shauka, wakiwa hao wenye kutoka katika Uislamu ni kundi la watu lenye nguvu, fa innahum yuqataluna, wao wanapigwa vita, kama qatala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu almurtaddin hatta akhda'ahum lilislam, kama Abu Bakr as-Siddiq alivyopigana na hawa murtaddin waliotoka katika Uislamu mpaka akawalazimisha kwenye Uislamu. Wa kutila man kutila minhum ala riddatihi, akauawa aliyeuawa katika wao juu ya ridda yake kutoka kwake katika Uislamu. Wataba man taba minhum, na akatubia waliotubia katika wao. Kuna ambao waliuawa katika ridda yao, ukafiri wao, na kuna ambao walitubia katika wale murtaddin. Faqatalahum radiyallahu anhu muhaqqiqan bidhalika qawlahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim. Enyi mlioamini, aliyewacha dini yake katika nyinyi, Allah ataleta watu ambao anawapenda na wao wanampenda. Adhillatin ala almu'minin, watu ambao ni madhalili kwa Waislamu. Aizzatin ala alkafirin, ni wenye nguvu kwa makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigana jihadi katika njia ya Allah. Wala yakhafuna lawmata laim, wala hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Qala alulama hadhihi alaya nazalat fi Abi Bakr as-Siddiq wa ashabihi alladhina qatalu almurtaddin. Aya hii ilishuka kwa Abi Bakr as-Siddiq na wenzake ambao walipigana na hao murtaddin, li'annahu yukhbiru ta'ala 'anil mustaqbal man yartadda hadha fil mustaqbal fasawfa ya'ti Allahu, ay jaa Allahu bi Abi Bakr as-Siddiq wa sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqatalu al-murtaddin. Allah akamleta Abu Bakr as-Siddiq na masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, faqatalu al-murtaddin, wakapigana na hawa murtaddin waliotoka katika dini. Kwa hiyo wakiwa ni wengi, ni kundi la watu ambao wana nguvu, wana silaha, hapo inatakiwa wapigwe vita. Wa in kana almurtaddu shakhsan wahida fa innahu yu'khadhu wa yustatab fa in taba wa illa qutil. Akiwa huyo murtaddi ni mtu mmoja, fa innahu yukhadhu, anakamatwa, wa yustatabu, na anatakiwa atubie, anatakiwa atubie, arudi katika dini ya Uislamu. Fa intaba, akitubia vizuri, wa illa, asipotubia, kutil, Atauawa. Hii ndiyo hukumu ya Uislamu. Hii ni hukumu ya Uislamu. Kama nchi ni ya Kiislamu ina hukumu kwa sheria ya Kiislamu, hiyo ndiyo hukumu ya murtad. Walaysa huwa mithla al-kafiri al-asli, na murtadi si kama kafiri wa asili. Walaysa huwa mithla al-kafiri al-asli, huyo murtadi si kama kafiri wa asli. Lianna al-murtadda arifa al-haqqa wa dakhala fi dini llahi bikhtiyarihi wa taw'ihi واعترف أن الإسلام هو الحق، فإذا ارتد فهو تلاعب منه بالدين، تلاعب منه بالدين. Huyu murtadi amejua haki akaingia katika dini ya Allah kwa khiari yake, akajua kwamba Uislamu ni haki. Huyu akiritadi akitoka katika Uislamu, fahadha tala'ubun minhu biddin, hii ni kuichezea dini. Liannahu arifa alhaqa wa dakhala fihi, sababu huyu ameijua haki akaingia katika haki. Fa idha irtadda fa innahu yuqtalu himayatan lilaqida, huyu akiritadi anauawa kwa ajili ya kuilinda aqida isichezewe kiasi hicho. Yaqulu Sheikh, wa hadha min hifdhi dharuriyati alkhams, hii ni katika hifadha ya zile dharura tano. Awaluha din, ya mwanzo yao ni dini. Fala yutraku ad-dinu ul'ubatan liman yuslimu thumma yartaddu, haiwachi dini ni ul'uba, kitu cha kuchezewa kwa anayesilimu kisha akatoka katika Uislamu. Bal yuqtalu himayatan lilaqidati min at-tala'ub, bali anauawa huyu kwa ajili ya kuilinda akiba na aqida na huko kuchezewa, mako huu ni mchezo. Kwa hiyo ili usiendelee mchezo huo kwa watu wengine, ni kwamba anauawa huyu murtadi. Wa min almurtaddin man yuqtalu biduni istitaba, na kuna katika hao murtaddin ambaye anauawa bila kutakiwa atubie. Wa min almurtaddin man yuqtalu biduni istitaba, kuna katika hao murtadi anayeuawa bila kutakiwa atubie. Wa huwa man taghalladhat riddatuhu, ni yule ambaye ridda yake ni nzito, ni kubwa. Nani wa ridda yake ni nzito? Ni yule aliyekuwa katika Uislamu akatoka. Huyu ridda yake ni nzito, sababu ndiye anayechezea huyu dini. Mtu alikuwa katika Uislamu akatoka, alafu akarudi katika Uislamu akatoka tena, huyu taghallabat riddatuhu fa innahu yuqtalu wala yustatabu himayatan liddin, huyu anauawa na hatatakiwa atubie kwa ajili ya kuilinda dini, anauawa. Wa himayatan liawwali dharuriyati alkhamsi allati jaa alislamu bihifdhiha, na kwa ajili ya kulinda dharura ya mwanzo katika dharura tano ambazo Uislamu umekuja kuzihifadhi. Kwa hiyo huyu anauawa himayatan liddin, huyu ambaye alikuwa Muislamu akatoka halafu akarudi tena kisha akartadi tena, huyu hatakiwi tena kutubia, huyu ni kuuawa tu. Wa dirasatu hadhihi an-nawaqidhi muhimmatun jidda, kusoma vitenguzi hivi ni muhimu sana. Wal ulama usannafu fiha musannafat, maulama wametunga katika hizi nawaqid musannafat. Waja'alu laha makanan khasan fi kutubil fiqhi, wakajalia hizi nawaqid mahali maalumu katika vitabu vya fiqh.
Wa huwa hukmu almurtaddi. Katika kila kitabu cha fiqh utaona hukmu almurtaddi. Fi kulli kitabin min kutubi alfiqh yaj'aluna kitaban yusammunahu kitaba hukmi almurtaddi au baba hukmi almurtaddi fi almutawwalati wa fi almukhtasarat. Katika kila kitabu katika vitabu vya fiqh wanaweka kitabu wanaita kitab hukmi almurtaddi au bab hukmi almurtaddi katika vitabu vile vikubwa na vitabu ambavyo ni mukhtasarat vimefupishwa. Qalu walmurtaddu huwa alladhi yakfuru ba'da islamihi, wakasema maulamaa hawa murtaddi ni yule aliyekufuru baada ya Uislamu wake, imma li'tiqadin biqalbihi au shakkin yahsulu lahu fi umuri ddin, kukufuru kwake ima kwa itikadi katika moyo wake au shaka inayopatikana kwake katika mambo ya dini. Akitia shaka katika mambo ya dini huyu tayari amekufuru. Au fi'lin, au pia kukufuru kunatokana na fi'li, kitendo. Ile irtidad kutoka katika dini, imma li'tiqadin biqalbihi au shakkin yahsulu lahu fi umuri din au fi'lin, ka an yasjuda lighairi llah, kumsujudia asiyekuwa Allah, tayari hiyo ni ridda. Au yadhbaha lighairi llah, au kumchinjia asiyekuwa Allah. Au yandhara lighairi llah, kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah. Hadha fi'lun man fa'alahu faqad irtadda, hiki ni kitendo mwenye kufanya kitendo hicho ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo ridda inapatikana kwa itikadi au kwa shaka katika jambo lolote katika mambo ya dini au kitendo, kama hivyo alivyotolea mfano Sheikh hafidhahullah. Au kauli, au kwa maneno pia hupatikana ridda kwa maneno, bi an yatakallama bisabbi llahi ta'ala au sabbi rasuli sallallahu alaihi wasallam au sabbi dini lislam, kwa mtu kumtusi Allah mtukufu au mtume sallallahu alaihi wasallam au kuitukana dini ya Uislamu. Yote haya ni sababu ya ridda, kutoka mtu katika Uislamu, wal iyadhu billah. Qala ta'ala qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Farriddatu takunu bilqawl, kwa hiyo istihza, kufanya istihza kwa Allah au kwa aya za Allah au kwa mtume wake pia ni kufur, ni ridda. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hii ilishuka wanafiki walipokuwa wanazungumza kuwasengenya masahaba, wakawasengenya masahaba na kusema kwamba hatujaona sisi watu ambao wanakula sana halafu ni waoga sana katika vita. Wanafiki wanawasema masahaba. Mmoja katika masahaba akawasikia, akenda akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndipo ikashuka aya hii, waambie hivi kwa Allah na aya zake na mtume wake nyinyi mnafanya istihza, la ta'tadhiru, msitoe udhuru, qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya imani yenu. Farriddatu takunu bilqawl wa takunu bilfi'l wa takunu bil'i'tiqad. Kwa hiyo ridda inakuwa kwa maneno na inakuwa kwa vitendo na inakuwa kwa itikadi. Watakunu bishaki fi shay'in min umuri din, na pia ridda inakuwa kwa shaka Kutia shaka katika jambo lolote katika mambo ya dini. Kama shaka fi wujubi sala, kama mwenye kutia shaka katika wajibu wa sala, au shaka fi wujubi zaka, au alitia shaka katika wajibu wa zaka, au shaka fi tauhid, au alitia shaka katika tauhid, fa innahu yukaffaru, huyo anakufurishwa mwenye kutia shaka katika mambo hayo ya dini. Washaku huwa taraddud baina amrayn, shaka ni taraddud baina ya mambo mawili, kutia shaka mambo mawili, hili ni sawa au si sawa, hiyo ndiyo shaka. Kwa anayetia shaka katika jambo lolote katika mambo ya dini, huyu tayari ametoka katika Uislamu. Mtu akitia shaka, hii pepo ni kweli au hawazungumza tu wa watu, Muislamu hatakiwi kutia shaka katika mambo haya. Wa anwa'u ridda kathira, na sampuli za ridda ni nyingi. Wa Sheikh rahimahullahu dhakara fi hadhihi risala ahammaha wa a'dhamaha. Sheikh rahimahullah ametaja katika risala hii zile sampuli zilizo muhimu na zile kubwa. Wa illa fannawaqidu kathira, vinginevyo ni kwamba vitenguzi vya Uislamu ni vingi. Wasatajidunaha fi kutubi alfiqhi fi babi hukmi almurtaddi, mtazikuta katika vitabu vya fiqhi katika mlango wa hukmu ya almurtaddi. وللشيخ عبد الله بن محمد رحمه الله رسالة اسمها الكلمات النافعة في المكفرات الواقعة، الكلمات النافعة في المكفرات الواقعة، وهي متبوعة في الدرر السنية وغيرها. يقول: والآن لما فشى الجهل واشتدت غربة الدين ظهر ناس من الذين يتسمون بالعلم ويقولون لا تكفروا الناس. Asema hivi sasa wakati ujinga umeenea na ugeni wa dini umezidi, wametokea watu min alladhina yatasammauna bililm, wao wanaojiita kwamba wana ilmu, wanasema la tukaffiru nnasa, msiwakufurishe watu. Yakfi ismu lislam, linatosha jina la Uislam. Yakfi annahu yaqulu ana muslim, inatosha kwamba yeye anasema mimi ni Muislamu. Walau faala ma faala, hata akifanya anavyofanya yeye ni Muislamu tu. Lau dhabaha lighairi llah, lau alimchinjia asiyekuwa Allah, lau sabba Allah wa rasulahu, lau alimtukana Allah na mtume wake, lau faala ma faala, maadama annahu yaqulu ana muslim fala tukaffiruhu. Vyovyote atakavyofanya, muda wa kwamba anasema mimi ni Muislamu, usimkufurishe. Haya si maneno haya, haya si maneno ya kusema kwamba la tukaffiru nnasa, msiwakufurishe watu, hata kama ni makafiri pia wasikufurishwe. Vipi sasa mtu amchinjia jini, si ni mshirikina? Sasa vipi utamuita Muislamu? Utasema usimkufurishe yule. Usimkufurishe vipi na ukafanya ushirikina? Kamchinjia jini. Kuchinja ni katika ibada, kuchinja ni ibada. Sasa mtu akimchinjia asiyekuwa Allah tayari kafanya ushirikina. Sasa waambiwa msiwakufurishe hao. Yaqulu ala hadha yadkhulu fi at-tasammi bil-islam al-batiniya wal-qaramita, ويدخل فيه القبوريون، ويدخل فيه الروافض، ويدخل فيه القاديانية. Wote hawa wanaingia katika Uislamu. Albatiniya walqaramita, hawa ni katika mashia ambao wanawatukana masahaba vibaya vibaya tena. Kuburiyun, wanaoabudu makaburi. Rawafid, Qadiania, hao wote wanadai Uislamu. Hawa wanadai Uislamu kwamba ni Waislamu. Sasa mnaambiwa msiwakufurishe hawa. Sasa vipi msiwakufurishe hawa? Marafidha wakufurisha masahaba, walani masahaba, bado wasikufurishwe tu. Hawa si Waislamu, hawa si Waislamu. Kwa hiyo kuna katika Waislamu wanaosema hivyo kwamba la tukaffiru nnasa, msiwakufurishe watu, vyovyote atakavyofanya msimkufurishe Muislamu. Sio hivyo. Uislamu si kabila wala kabila, kila utakavyofanya wewe ni kabila lako ni hilo hilo. Kila utakavyofanya, ukiua, ukifanya mambo mema, kila utakalofanya kabila lako ni lile lile. Lakini sio Uislamu. Uislamu ukifanya kitenguzi kimoja nje, unatoka katika Uislamu. Si kwamba unabaki ni Muislamu vile vile. Hata kama ukimtukana Allah, hata kama ukimtukana Mtume, unabaki ni Muislamu. La, sio hivyo Uislamu. Kwa hiyo ni maneno ya makosa kusema kwamba msiwakufurishe hawa washirikina, msiwakufurishe. Vipi mshirikina asikufurishwe? Vipi Shii Rafidhi asikufurishwe? Mwenyewe kajitoa katika Uislamu. Ya Ali, ya Hussein, ni Uislamu huo? Sasa hivi wewe wamuita ya Hussein, wafanya istighatha kwa Hussein ibn Ali, wacha ya Hussein, hasa kusema ya Muhammad. Sasa hivi si Mtume Muhammad ni bora kuliko Hussein? Ukifanya istighatha kwa Mtume Muhammad, ya Muhammad, ni ushirikina. Sasa je, ya Hussein na ya Ali? Kwa hiyo hawa sio Waislamu marafidha. Yaquluna la tukaffiru ahadan walau fa'ala ma fa'ala, msimkufurishe yoyote ajapofanya anavyofanya, au i'taqada ma i'taqada, au akiitakidi vyovyote anavyoitakidi. La tufarriqu baina almuslimin, msifarikishe baina ya Waislamu. الشيخ يقول سبحان الله، نحن لا نفرق بين المسلمين ولكن هؤلاء ليسوا مسلمين. Sisi hatufarikishi baina ya Waislamu, lakini hawa si Waislamu. Liannahum lamma irtakabu nawaqid alislam kharaju min alislam, hawa walipofanya vitenguzi vya Uislamu walitoka katika Uislamu. Hasa vipi mtasema kwamba msifarikishe baina ya Waislamu? Kwani hawa ni Waislamu? Sio Waislamu, hawa washatoka katika Uislamu. Qala Sheikh, fakalimatu la tufarriqu baina almuslimin kalimatu haqqin wal muradu biha batil. Hili kalima kwamba msifarikishe baina ya Uislamu ni maneno ya haki, lakini makusudio yake ni batil. Lianna as-sahaba radiyallahu anhum lamma irtadda man irtadda min al-arab ba'da wafati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qataluhum. Masahaba alipokufa Mtume sallam wakaritadi walioritadi katika Waarabu, masahaba wakawapiga vita, wakapigana nao. Ma qalu la tufarriqu baina almuslimin, hakusema msifarikishe baina ya Waislamu. Liannahum laysu muslimin, sababu hawa waliortadi si Waislamu. Madamu ala ridda, muda wa kwamba wametoka katika Uislamu, hawa sio Waislamu. Yaqul wa hadha ashaddu min annaka tahkumu likafirin bilislam, hili ni kubwa zaidi kuliko kuwa wewe wamhukumu kafiri kuwa ni Muislamu. Vipi kafiri atakuwa Muislamu? Mtu ashatoka katika Uislamu, wewe bado wamuita ni Muislamu. Wasayatikum anna min ar-ridda man lam yukaffiri al-kafira au shakka fi kufrihi, itakuja kwamba ni katika ridda mtu asiyemkufurisha kafiri au akitia shaka katika ukafiri wake, huyu pia ni kafiri. Kama mtu Muislamu lakini hamkufurishi kafiri, asema yule Johnson nani, si Johnson William, si kafiri yule, Yule Johnson William si kafiri. Si kafiri vipi? Na wewe pia si kafiri. Sasa wewe pia si Muislamu. Kama yule si kafiri, na wewe pia ni kafiri, sababu humkufurishi yule. Kwa hiyo asiyemkufurisha kafiri, na yeye ni katika makafiri, au akitia shaka katika ukafiri wake. Mtu ni kafiri, ajulikana kwamba ni kafiri huyu, wewe watia shaka, huyu ni kafiri kweli huyu, ha? Kwa hiyo hiyo itakuja. Fahadhi almas'ala wa hiya man lam yukaffir alkafira au shakka fi kufrihi fahuwa kafirun mithluhu. Masala haya itakuja kwamba asiyemkufurisha kafiri au akitia shaka katika ukafiri wake, yeye naye ni kafiri kama yeye. Wa haulai yaqulun la tukaffiru ahadan walau fa'ala ma fa'ala, msimkufurishe yoyote hata akifanya vyovyote anavyofanya, maadama annahu yaqulu la ilaha illa Allah, muda wa kwamba yeye anasema la ilaha illa Allah, msimkufurishe. Sio hivyo. La ilaha illa Allah ina vitenguzi vyake, ina vile kubatilisha. Yakul antum wajihu almalahida watruku haulai alladhina yad'una alislam, nyinyi wakabilini wale malahida, wale wasio na dini, wale wasioamini kwamba kuna Mungu, wale ndio wakabilini, wao ndio makafiri. Haulai alladhina yad'una alislam watruku, utruku haula alladhina yad'una alislam, waacheni hao wanaodai Uislamu. Sasa hivyo sio kweli, hayo ni maneno ni ya batil kusema kwamba hawa si makafiri. Mtu afanye anavyofanya, muda wa kwamba asema mimi ni Muislamu, basi afanye anavyofanya, hiyo sio hiyo, hiyo ni batil. Uislamu una vitenguzi vyake. Mtu akifanya kimoja amejitoa mwenyewe katika Uislamu, wala haitwi ni Muislamu, anaitwa ni kafiri. Na kama kuna sheria ya Kiislamu, yule aliyetoka ni kuuawa. Man badala dinahu faqtuluhu. Yaqulu Sheikh, naqulu lahum haulai akhtaru min almalahida, hawa wana hatari sana kuliko hao malahida. Lianna almalahida madda'u alislam, hawa malahida hawa wanaosema hakuna Mungu, hawa hawajadai Uislamu. Wala da'u anna alladhi hum alayhi islam, wala hawajadai kwamba hiyo hali walionayo na aqida walionayo ni Uislamu. Amma haulai fayakhdauna an-nas, ama hawa wanawadanganya watu. Wayaddauna anna al-kufra huwa al-islam, wanadai kwamba ukafiri ndio Uislamu. Fahaulai ashaddu min al-malahida. Wazi? Farriddatu ashaddu min al-ilhad wal-iyadhu billah, ridda ni ashad, ni kubwa zaidi kuliko ilhad wal-iyadhu billah. Fayajibu an na'rifa mawqifana min hadhihi al-umur wa numayyizuha wa natabayyanuha, lazima tujue mawqifi yetu kwa mambo haya na tuyapambanue mambo haya na tuyaweke wazi. Liannana al'an fi ta'miya, sababu sasa hivi sisi tu katika ta'miya, tunafumbwa macho. Fahunaka nasun yuallifun wa yaktubun wa yantaqidun wa yuhadhirun wa yaquluna la tukaffiru almuslimin, sababu kuna watu wanatunga vitabu, wanaandika, wanafanya nakdi, wanatoa mihadhara na wanasema msiwakufurishe Waislamu, wanasema hivyo. Sasa hawa sio Waislamu. Hakuna Muislamu anayekufurishwa, lakini hawa wanaofanya hivi sio Waislamu, ni makafiri, wamejitoa wenyewe. Sasa vipi tuseme ni makafiri wakati si Waislamu? Marafidha ni makafiri, sio Waislamu. Sasa kuna watu, kuna baadhi ya Waislamu mpaka sasa wanawatetea hawa marafidha, mashia, Sababu wanafadhili maulidi, wanatoa mchango wao mkubwa katika masala ya maulidi, bid'a za maulidi. Sasa wanasema si makafiri hawa, si wanatoa mchango katika maulidi. Kwani kutoa mchango katika maulidi ndio Uislamu? Nani kasema maulidi ni Uislamu kwanza? Kwa hiyo masufi wanawatetea sana hawa, masufi wanawatetea sana marafidha. Sababu ni hiyo tu, hakuna sababu nyingine. Sababu wao ni watu wa bid'a na wale wanasapoti maulidi. Kwa hiyo mashia ni makafiri. Yakulu Sheikh, wa nahnu wanaqulu nahnu nukaffiru man kharaja anil Islam, sisi tunamkufurisha aliyetoka katika Uislamu. Amma almuslimu fala yajuzu takfiruhu, Muislamu haijuzu kumkufurisha, haijuzu kumkufurisha Muislamu, ni haram kumkufurisha Muislamu, ni haram, kama wanavyofanya makhawarij, wale wafanya haramu. Sasa Waislamu wakufurisha. Si nilisema hapa? Si nilisema kuna mmoja alikuwa akiniita wazi kafiri, aniita mimi eti. Haya, jikhariji kubwa. Allah amsamehe. Allah amsamehe. Sasa makhawarij ndio wanaokufurisha Waislamu. Ama ahlus sunna la nukaffiru almuslimin, bali ni haramu kumkufurisha Muislamu. Lakini mtu kafiri kwa nini usimkufurishe? Mtu kafiri anakufurishwa. Qala Sheikh, a'zamu anwa'i ridda ashirku fi ibadati llah, sampuli kubwa ya ridda ni kufanya ushirikina katika ibada ya Allah. Huu ndio ridda kubwa, kufanya ushirikina fi ibadati llah, katika ibada ya Allah, bi an ya'buda ma'a Allahi ghairahu, kwa kumwabudu kitu kingine pamoja na Allah, kuabudu kitu kingine pamoja na Allah. Hii ndiyo ridda kubwa, ndiyo ushirikina. Ka an yadhbaha li ghairi llah, kama mtu kuchinja mnyama kwa asiyekuwa Allah, au yandhira li ghairi llah, au kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah, au yasjuda li ghairi llah, au kumsujudia asiyekuwa Allah. Yote hii ni ushirikina. Hata kama mtu ampenda vipi, mtu akiwa na mke wake ampenda, amsujudia, ni shirki, anatoka katika Uislamu. Mapenzi gani hayo ushirikina namna hiyo? Au yastaghitha bighairi llah, au kufanya istighatha kwa asiye kwa Allah, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, katika jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah. Ukifanya istighatha kwa kiumbe mwenzako katika jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, tayari ni ushirikina. Na hivi ndivyo walivyo Rafidha, hivi ndivyo wanavyofanya Rafidha. Wanafanya istighatha kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wanafanya istighatha kwa Al-Hussein radhiyallahu anhu, ni ushirikina. Qul hadha a'zamu anwa'i ridda, hii ndiyo sampuli kubwa ya ridda ya shirki. Qala ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar, mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine, Allah amemharamishia pepo, ni haramu kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, huyu marejeo yake ni motoni, ndiyo makazi yake ya milele. Waqala ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adhima. Allah hasamehe kushirikishwa, kufanyiwa ushirikina kwa kitu kingine, na anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo kwa anayemtaka. Na mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine, faqad iftara ithman adhima, huyo amefanya dhambi kubwa. Waman yushrik billah Faqad dhalla dhalalan ba'ida, mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine huyo amepotea upotevu wa mbali. Fashirku huwa akhtaru anwa'i ridda, kwa hiyo ushirikina ndiyo sampuli hatari ya ridda. Wa huwa an ya'buda ghayra Allahi biayi naw'in min anwa'i al-ibadat, ni kumfanyia asiyekuwa Allah sampuli yoyote katika sampuli za ibada. Hizi ibada tunazomfanyia Allah, mtu akimfanyia asiyekuwa Allah tayari amefanya ushirikina. Bidua, kwa kuomba, bidhabihi, kwa kuchinja, binadhiri, kwa kuweka nadhiri, bilistighatha, kwa hiyo istighatha, bilisti'ana, kwa kutaka msaada, fima la yaqdiru alayhi illa Allahu azza wa jalla, katika mambo ambayo hayawezi isipokuwa Allah azza wa jalla. Ama katika mambo ambayo binadamu wanaweza kufanya istighatha, kufanya isti'ana kwa binadamu mwenzako katika mambo ambayo wanadamu wanaweza, si shirki. Ha? Mtu aghariki afanya istighatha mwenzake amuokoe, anaweza kumuokoa mwenzake, ana nguvu, hiyo si shirki. Ha? Sio shirki kwamba mtu ukiwa waghariki wenzako wa kuona wewe uache ughariki, maanake ukiwaita ni ushirikina. Ukiwaita sio ushirikina, kwa sababu wanaweza kukuokoa. Jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, hapo sasa ukimfanyia kiumbe mwenzako ni ushirikina. Wakadhalika listi'ana, yad'u almauta, ushirikina, anawaomba waliokufa. Yastaghithu bilqubur, anafanya istighatha kwa kaburi yule aliyezikwa. Yastanjidu bil amwat, anataka nusra kwa maiti. Hadha huwa akhtaru anwa'i ridda wa a'dhamuha, hii ndiyo sampuli ya hatari ya ridda na ndiyo kubwa ya ridda. Wa hadha alayhi kathirun mimman yad'una alislam, na hili jambo hili ndilo walionalo wengi katika wanaodai Uislamu, jambo hili la ushirikina huo wa kuwaomba maiti. Yabnuna al-adriha wayatufuna biha wayadhbahuna laha wayundhiruna laha wayataqarrabuna ilaiha, wanajengea makaburi, wanafanya tawafu katika makaburi, wanachinja wanyama kwa ajili ya makaburi, wanaweka nadhiri kwa ajili ya makaburi hayo. Wayataqarrabuna ilaiha, wanajikurubisha kwenye makaburi hayo. Yaqulun liannaha tuqarribuhum ila Allah, wanasema kwa sababu makaburi hayo yanawakurubisha kwa Allah. Hum yataqarrabuna laha, wao wanajikurubisha kwenye makaburi hayo. Wa hiya bizamihim tuqarribuhum ila Allah subhanahu wa ta'ala, na makaburi hayo kwa madai yao ni kwamba haya makaburi yanawakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Sheikh, limadha lam yataqarrabu ila Allah min al-asli wa yatruku hadhihi al-matahat, kwa nini hawakujikurubisha kwa Allah kutoka mwanzo wakaacha hadhihi al-matahat, sehemu hizi zinazopoteza watu. Liyataqarrabu ila Allah, wajikurubishe kwa Allah, fa innahu qaribun mujib, kwani Allah yuko karibu na ni mwenye kujibu dua. Limadha tataqarrabuna lilmakhluqin, kwa nini mnajikurubisha kwa hao viumbe kama nyinyi? Wataqulun almakhluquna yuqarribunana ila Allah, wanasema hivyo kwamba hao wale wa viumbe hawa wanatukurubisha kwa Allah. Halillahu subhanahu wa ta'ala ba'id, je Allah yuko mbali? Halillahu aghlaqa abwabahu, je Allah amefunga milango yake? Halillahu la ya'lamu wala yasma'u khalqahu, je Allah hajui na hawasikii viumbe vyake? Wala yara ma yaf'alun, wala haoni wanayofanya viumbe vyake. Allahu jalla wa ala qaribun mujib, Allah jalla waala yuko karibu na ni mwenye kujibu dua za waja wake. Qala ta'ala wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuulizia waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu, najibu dua ya kila mwenye kuomba akiniomba. Waqala ta'ala waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mimi nitakujibuni dua zenu. Idhan innahu qaribun mujibun, Allah yuko karibu na ni mwenye kujibu dua. Limadha tadhhabu wa tad'u ghaira Allah, kwa nini wewe unakwenda kumuomba asiyekuwa Allah? Watakulu hadha yuqarribuni ila Allah, na unasema huyu ananikurubisha kwa Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wanasema hatuwaabudu hawa isipokuwa hawa wanatukurubisha kwa Allah. Yani kaanna Allah la ya'lamu wala yadri, kama kwamba Allah hajui. Kula hakadha zayyana shayatinul jinni wal insi lihaula, hivi ndivyo mashaitani wa majini na watu walivyowapambia hawa, walivyowapambia amali zao mbaya wanaziona ni nzuri. Ushirikina wao wanaona ni tauhid. Ha? Wahum yad'una alislam, na huku wao wanadai Uislamu. Wayashhaduna an la ilaha illa Allah, wanakiri kwamba la ilaha illa Allah. Wayusallun wayasumun, walakin yakhlituna a'malahum bishirki al-akbar, lakini wanachanganya amali zao kwa ushirikina mkubwa. Fayakhrujuna min dini lislam, wanatoka katika dini ya Uislamu. Wa hum yusallun wayasumun wayahujjun, na huku wao wanasali, wanafunga, wanahiji. Walladhi yarahum yadhunnu annahum muslimun, anayewaona anadhania kwamba hawa ni Waislamu, lakini si Waislamu, sababu wanafanya ushirikina mkubwa wa kuwatoa katika Uislamu. Fayambaghi maarifatu hadha, kwa inatakikana kujua jambo hili. Fashirku billahi azza wa jalla huwa akhtaru dhunubi, kumshirikisha Allah na kitu kingine niyo hatari kubwa katika madhambi. Wa a'dhamu dhunub wa ma khatarihi wa sharrihi waqa fihi kathirun mimman yad'una alislam, pamoja na hatari yake hiyo na shari yake, bado watu wengi katika wanaodai Uislamu wameingia katika ushirikina huo. Wala yusammunahu bismi shirki, wala hawaiti kwa jina la ushirikina. Yusammunahu tawassul, wanaita hiyo ni tawassul. Hiyo wanaita ni tawassul, kumbe ni shirki. Hiyo kwenda kuomba wale maiti, wanasema kwamba ni tawassul, wanajikurubisha kwa wale maiti. Huo ndio ushirikina wenyewe. Kwani maiti yasikia hizo dua zenu? Si muombe Allah anayesikia, mbona maomba maiti? Idhan wala yusammunahu bismi shirki, yusammunahu tawassul au yusammunahu talaba shafaa, au wanaita kwamba ni kutaka shafaa, au yusammunahu biasma ghairi shirki, au wanaita kwa majina mengine ambayo si ushirikina, lakini kumbe ndio ushirikina huo. Yaqulu Sheikh, walakinna alasmaa la tughayyiru alhaqaiq, ashirku huwa shirk. Hayo majina wanaoyaita hayabadilishi hakika. Ushirikina ni ushirikina tu, hata wakibadilisha majina. Wa hadha akhtaru alanwa, hii ndio sampuli ya hatari sana. Wa aktharu alanwa'i uqu'an ma annahu dhahirun fi kitabillah wa fi sunnati rasulillahi dhahir.
Pamoja na kwamba sampuli hii iko dhahir, iko wazi katika kitabu cha Allah na pia katika sunna za Mtume sa sallam iko wazi. Almunadatu watahdhiru minhu wattawaudu alayhi dhahirun, kutahadharisha, kuitwa Waislamu na kutahadharishwa jambo la ushirikina na kutoa makamio juu ya ushirikina ni jambo liko wazi. La takhlu suratun min alquran min at-tahdhiri min ash-shirki, haikosi sura yoyote katika Qur'ani kutahadharisha ushirikina. Wama hadha yaqrauna alquran wala yatajannabuna ash-shirka, pamoja na hivyo wanasoma Quran na hawajiepushi na ushirikina. Wanasoma tu, wasoma tu Quran, lakini kujiepusha na ushirikina hawajiepushi. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. وربما يأتي واحد ويقول هؤلاء جهال معذورون بالجهل. Asema huenda akaja mmoja akasema hawa ni wajinga wanapewa udhuru kwa ujinga. Hawa ni wajinga na wanapewa udhuru kwa ujinga wao. Fanaqulu ila mata aljahlu, mpaka lini ujinga huo? Walquranu yutla, Qurani inasomwa. Wa hum yahfadhuna alquran wa yaqra'unahu, wa wanahifadhi Quran na wanaisoma. Laqad qamat alayhim alhujja bibulughi alquran, tayari hoja ishasimama kwao kwa kufika Quran, kufikiwa na Quran. Wa uhiya ilayya hadha alquranu liundhirakum bihi wa man balagh, imepewa wahi Qurani ili nikupeni hofu nyinyi kwa hii Quran na kila iliyomfikia Quran. Kullu man balaghahu alquranu faqad qamat alayhi alhujja wala udhra lahu, kila ambaye Qurani imemfikia tayari hoja iko juu yake, ashasimamishiwa hoja, hana udhuru tena. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.